Makabidhiano hayo yamefanyika katika uwanja huo ambapo waziri wa nchi, afisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amemkabidhi mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko huo ndugu Nasor Shaban Ameri kwa lengo la kuanza kwa hatua za awali za ujenzi.
Serikali imeamua kujenga viwanja vya kisasa ili vikawe mbadala wa viwanja vyetu vya Malindi ambavyo tunatarajia kujenga maegesho ya kisasa ili kuondosha changamoto ya maegesho katika mji wetu wa Zanzibar. Kwa dhamira ya serikali ya jambo hili ni jema. Tunafahamu umuhimu wa michezo na ndio maana serikali haikuamua kuchukua eneo la Malindi kujenga maegesho bila kutafuta eneo mbadala. Na eneo hili matarajio yetu ni kwamba timu zilizokuwepo kule na timu zitakazokuwepo hapa basi wataweza kutumia viwanja hivi kwa kuendeleza shughuli zetu za kimichezo.
Mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF amesema lengo la mfuko huo ni kuunga mkono dhamira ya serikali na kuwa na viwanja bora vya michezo nchi nzima na kuahidi kuzingatiwa kwa ubora na ujenzi huo kukamilika kwa wakati uliopangwa.
Basi ujenzi rasmi utaanza sasa hivi. Tayari mchoraji yupo na wapimaji washaanza hizo shughuli za kupima. Kwa hiyo baada ya kukabidhiwa michoro na structure yote hapa, basi ujenzi utaanza rasmi.
Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema serikali itaendelea kuweka mkazo zaidi katika kuimarisha miundombinu ya sekta ya michezo ikiwemo ujenzi wa viwanja vya kisasa kwa ajili ya kuibua vipaji vya vijana na maendeleo ya michezo.
Tumejipanga kujenga viwanja vikubwa viwili, patakuwa na uwanja mkubwa na uwanja mdogo, na kwa kuanzia tumeonelea viwanja vyote viwe vya soka kwa sababu tunafahamu kuna scarcity ya maeneo ya watu kufanya mambo ya mpira wa miguu. Wanapotea kwa sababu michezo mashuleni haipo, haisimamiwi vizuri. Kwa hivyo tutakapoweza kuweka miundombinu ya angalau huo mchezo wa mpira, basi kuna mashule ya jirani hapa watafaidika nao, tutatengenezea ratiba maalum ambazo zitasimamiwa na wataalamu wetu kuweza kuhakikisha nao wanakuja hapa kufanya mazoezi na kuweza kuibua vipaji ambavyo vimekusudiwa.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF umekuwa ukiendeleza ujenzi wa majengo mbalimbali ya kibiashara ambayo amekuwa akichangia mapato ya serikali. Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.